Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atulipe thawabu kwa kukaa dakika hizi kusikiliza maneno ya Mungu. Ndugu zangu, sina mengi, tuchukue hizi dakika 5 katika kusikiliza hichi kichache ambacho tutakisema. Sisi katika hii dunia ndio la kwanza. Hii dunia tumeletwa kama vile sokoni. Dunia imekaa kama soko. Labda unaweza kuelewa hivi. Dunia ni kama soko. Jamaa, soko tunalijua. Sasa dunia hii, soko la dunia lenyewe lina kila kitu kizuri na kibaya. Tuko pamoja? Sasa tukapewa utaratibu. Yaani Mungu akatuambia mnaenda huko, mnaenda sokoni. Kwa mpaka sasa hapa maagizo tuliyopewa sisi kwamba huku tunakuja sokoni na huku tunakuja kufanya biashara ya kununua na kuuza. Sasa ukipita ukaona soko la Kambarage, ukapita ukaona soko la Nguzo Nane, maana yake ni kwamba hii ni mifano ya kwamba jinsi unapoelekea sokoni na kutoka, ima unapeleka mzigo kuuza ama unakwenda kununua, ndio dunia tu. Sasa Mwenyezi Mungu akatuambia huko mnapokwenda kwenye hilo soko kuna biashara ambazo za faida na kuna biashara ambazo ni za hasara. Sasa Mungu akataja biashara za katika hili soko za faida. Akasema innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu salat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Yarjuna tijaratan lan tabur. Tazama katika hili soko Mungu akatangaza innal ladhina yatluna kitaba Allah, wale ambao watakuwa wanakuja darasani kumalizia kusoma Qur'an, wa aqamu sala, alafu kia wakawa wanafanya nini? Wanaswali. Ina maana kusoma na kuswali ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja. Watakuwa mjinga unaswali afu swala yako huijui. Ndio maana Mungu akaanza kwamba alladhina yatluna kitaba Allah, ila alladhina yatluna kitaba Allah, alafu wale ambao wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, baada yake imefuata nini? Wa aqamu sala. Sasa sisi tumegeuza aya, yaani tunaswali kwa kusoma. Unaona ibada ndio la shughuli ndio hapo. Sasa biashara yetu katika hii dunia, hii soko ni kwamba tunatakiwa tuje kusoma na huku tunaswali, tunasoma huku tunaswali. Huu ndio utaratibu wa Mungu. Tuko pamoja? Alafu Mungu akaendelea wa mimma razaqnahum sirran wa ala, wakatoa vile Mungu alivyowapa kwa siri na kwa dhahiri, yarjuna tijaratan lan tabur. Hawa sasa biashara yao haitoomba, haitopata hasara. Unaona sasa Mungu ametaja nini? Biashara. Kwa kusoma, kuswali, kutoa, hizi ni biashara katika hili soko la dunia. Sasa kuna ambao waliacha hivi vitu. Namalizia swala chote, nisema dakika 3, sio. Sasa mtu akiacha kusoma, akiacha kuswali, akiacha kutoa, Mungu akasema ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. Ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda, hawa sasa wamekuja kufanya biashara ambayo ya kununua ujinga wakaacha uongofu. Yaani kuacha kusoma wewe ni kuacha biashara ambayo ina manufaa wewe unaenda kununua ujinga. Ulaika alladhina ishtarau dalala. Sasa watu waliacha kusoma, waliacha kuswali, wameacha kutoa. Mungu anasema ulaika alladhina ishtarau dalalata bilhuda, hao ndio wale ambao wameonunua ujinga, upotofu, wakaacha uongofu. Fama rabihat tijaratuhum, biashara zao hazina faida, wa makanu muhtadina, kwa sababu hao hawahesabiki kuwa wameongoka. Uongoke, soma, swali, toa. Asalamu alaykum.
Kuna mashehe wengi hapa. Kuna Sheikh.